Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sawa. Kwa sasa hivi tumeona kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. For the first time Diamond Platnumz anaingia kwenye industry ya muziki. Aliwahi kufanya ngoma na Nay wa Mitego akiwa anazungumzia swala la watoto wa kiume kutoboa pua.
Riziki gani ile nyimbo
Yes, that's one. Na juzi juzi tumekuja kumuona kaka yetu katoboa pua, comment zikawa nyingi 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 nyingi. Watu wakawa wanasema usitukane mamba kabla hujavuka mtu na nini na nini. Kiupande wako, maoni yako kwanza kutokana na wanaume wanaotoboa pua, maana wapo wengi sana kwenye hii industry ya muziki ambao wanaifanya. Tunamwona Harmonize katoboa pua, tunaona wasanii wengi wengi, Marioo katoboa pua, juzi juzi na kaka yetu naye Diamond kaenda kutoboa pua. Comment yako?
Kiukweli unajua kila mmoja na yeye anavyotaka kuiweka sanaa yake jinsi ilivyo. Kwa mfano mimi labda pengine napenda kuonekana muonekano wangu uwe hivi, umeelewa sijui eh? Na ujana una mambo mengi. Ndio maana nakwambia hata mimi kwenye ujana wangu nimefanya vitu vingi, lakini sasa hivi nimebadilika, umeelewa sijui eh?
Umebadilika.
Kwa hiyo Diamond kama Diamond yeye nadhani yeye ameamua kutoboa pua. Umeshaelewa? Mimi nadhani yeye ameona kwenye sanaa yake au kwenye mziki wake au mashabiki zake pengine wanapenda yeye awe na muonekano ule. Unajua mtu hawezi kumpangia. Sababu kuna wengine wapo wanachora tattoo, wanafanya nini, ni wao mapendekezo yao. Kwa hiyo yeye kama katoboa pua sawa, yeye anaamini ndo sanaa yake hiyo, basi sawa. Huwezi kumpangia kusema kweli, lakini kwa upande wangu mimi kutoboa pua naona ngumu.
Unaona ngumu.
Pua ngumu, asikwambie mtu.
Subiri kwanza.
Yeah.
Pua ngumu asikwambie mtu.
Yeah.
Yaani azifu ulishawahi ku experience kumuona mtu anafanya hicho kitu, ama ulishawahi kwenda labda ukataka kutoboa? Kwa sababu sanaa ya zamani na hii ya sasa hivi mimi naweza nikasema ina usawa kutokana na wapo wengi ambao walikuwapo mwanzo kipindi ambacho naweza nikasema RINGO anajulikana sana, japo kwa mpaka sasa hivi bado anajulikana au anafanya ile comedy kabisa, walikuwa wanatoboa pua. Wapo. No, sio wa comedy, wasanii wa muziki, yes, wapo walikuwa wanatoboa pua. Sasa kwa nini RINGO aseme ngumu sana? RINGO ashai kwenda kule hawa?
Ndio maana nasema kila mmoja na mapendekezo yake, yani kila mmoja eh. Kwa mimi binafsi yangu ni muoga. Hata Simba mwenyewe nimemuona ni Simba yule, lakini niliona analia.
Ni muoga. Analia. Mie niliona.
Yule Simba lakini alilia eh.
Mimi mwenyewe niliona.
Sasa ndio ujue maumivu makubwa.
Du.
Kwa hiyo hata mimi sasa siwezi kufanya vile vitu kwa mimi binafsi kwa sababu nimebadilika, lakini kwenye ujana mtu akifanya vile, kwa sababu ujana ni maji ya moto sawa, kwa sababu unajua tena wasanii kila mmoja anataka kuonekana na muonekano wake tofauti, lakini mimi na imani mwenyewe kwa sababu Diamond anapenda kujibadilisha badilisha. Leo labda kafanya hivi kafanya hivi, yeye mwenyewe amejiwekea hivyo. Kwa huwezi kumlaumu, ni yeye mwenyewe ameamua. Yeah.
RINGO, mimi natamani utoe comment yako. Sanaa yetu ya Tanzania, sawa, ina umuhimu labda kwa watu kuchola matatu, kutoboa pua, kuvaa hereni, ina umuhimu huo kwa jinsi unavyoiona?
Kwa wazee wetu na tamaduni zetu pia za Kitanzania, vitu tunavyofanya hivyo tunakosea kwenda mbele na kurudi nyuma. Kwenye tukija sasa kwenye tamaduni zetu sio nzuri, kwenye mila zetu na tamaduni sio nzuri kwa sisi wa Tanzania kufanya hivyo, lakini kutokana na mataifa mengine labda pengine kama mfano tunamchukulia kama Simba, labda yeye anaenda kimataifa, labda anaona wenzake wanafanya vile na labda anajua ile ni fashion, labda watu wa nje wengine wanapenda akiwa na muonekano ule, basi anafanya. Umeshaelewa? Ndio maana nasema hatujui yeye mwenyewe sanaa yake huko anapoenda anakutana na watu wa design gani. Kwa huwezi kumlaumu. Pengine yeye ana sababu ya msingi, pengine ukimuuliza anaweza akasema. Yeah.
Kikomedi comedy bwana, tunamuona RINGO naye pap katoboa pua.
Yeah. Yeah.
Ah, mwanangu si wenzio atakwambiaje? Unahisi Tini White atasema nini akisha kuona umetoboa pua?
Sio tini tu, hata familia yangu.
Tuanze kwenye familia.
Familia haiwezi kukubali. Yaani naweza hata mama nikamuua na pressure.
Du.
Hawezi, kwa sababu mimi nimetoka kwenye misingi ya dini sana. Mimi familia yangu wote ni walokole wote. Mama yangu, dada yangu, kaka zangu, yani wote walokole. Kwa hiyo akiona vile na hawajawahi kuona, so hivyo tukusuka tu mtihani. Labda nikifanya hivyo juu ukiona hivyo nimefanya movie, lakini baadaye natoa labda kuelimisha tu.
Hiyo ni kusuka.
Ni kusuka, lakini kama kutoboa pua zipo eleni za bandia zile. Naweza nikaeka basi fresh mambo
Na nilishawahi kuona RINGO akiweka hizo heleni za bandia.
yani ni kawaida nafanya vile kuelimisha watu, baadaye naondoa.
Okay. Kwa RINGO hajatoboa, hajachola tattoo, Hajafanya chochote. Yaani hivyo vitu Ringo vimempita pembeni.
Sijawahi. Sijawahi. Labda huko baadaye nitatengeneza tu six party, sijui mnaita zile.
6?
Nini
Rudia bwana Ringo. 6?
six party?
6 party.
Paki au six party?
6 party.
Ah, hivyo hivyo tusikiingereza hicho basi sawa.
Hivyo hivyo vyovyote. Ili mradi ni Kiingereza.
Mradi mtu kashaelewa kama Ringo kazungumzia nini.
Sawa, mimi ni nani wa kukupinga? Ringo sawa, tunaona kutoboa pua imekuwa fashion sasa hivi. Watu kila mtu ana comment yake.
Yeah.
Sawa. Kutoboa watu walikuja juu wakaanza kumsema. Kipindi unaanza kuimba uliwaimba wenzio kwa nini wanatoboa pua? Hau wewe umetoboa pua? Ni mashabiki ambao walikuwa wanazungumzia hilo. Kumsema mwenzio kitu alafu ukaja ukakifanya. Unafundisha ama unatukosoa? Unatufanya sisi tufanye kile ambacho nanili.
Ndio
Tuone kile ulichokisema ni sahihi.
maana wahenga wanasema fikiri kabla ya kutenda kwanza.
Okay.
Umeelewa eh? Vitu vyetu hivi vina unaimba kitu kama mziki, na maana maneno yake yanaishi. Umeelewa? Kweli kuna hicho kipengele leo hiyo watu wanamuonesha Simba.
Yeah, nimeona hata mimi mwenyewe.
Wanaonesha huku katoboa, alafu wanaonesha nyimbo ya Nay na Mitego na Simba.
Ile michezo yenu kutoboa pua.
Kwa hiyo wanasemaga usimcheke mamba kabla mto hujavuka.
Hujavuka.
Kwa hiyo yamekuwa yale yale. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kawaida ya sisi wasanii. Kwa hiyo leo Ringo anaweza akaongea hiki, baadaye akaongea hiki. Ndio hivyo hivyo, lakini vitu ndo vinaishi hivi.
Inaishi. Na familia zenu wanakuja wanaona.
Ndio hivyo. Kama mimi ulivyosema nilikuwa nadanganya vile na gari, mwisho wa siku leo nakuja kujiuliza.
Watu leo umesema huna gari.
Yeah. Kwa vitu hivyo vinaishi. Kwa hiyo ndo hata mimi mwenyewe najiambia tufikiri kabla ya kutenda. Yes.
Kwa sasa hivi Ringo hafikirii kabisa kutoboa pua.
Ah, bado sifikiri. Kama hivyo nimekwambia nishabadilika tayari, siwezi kufikiria tena.
Ringo.
Labda kama utaona hivyo nimeweka ya bandia labda kwenye sanaa yangu, labda nimeigiza kuwaelimisha watu, baada hapo nitatoa, basi maisha yataendelea.
Lakini Ringo ule urembo unajua.
Kwa mtu yeye kama mimi nikifanya kitu sasa hivi labda nimenyoa upala hapa sawa, nitakwambia ni urembo wangu, mimi ndo nimependeza hivi.
Okay.
Kwa ile Simba yeye kwake ni urembo wake. Kwa hatuwezi kumpangia, unajua yani ile ni tuseme ni kitu ambacho yeye anakipenda kwenye moyo wake. Kaamua kukifanya, hata ukiongea ni wewe unaongea, yeye ya kwake anaenda.
Ni wewe sasa na mdomo wako. Okay.
Yeah.
Sawa. Mi bwana nashukuru sana Ringo bwana. Yaani sijategemea kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao hujasikiliza EP na album ambazo zimetoka juzi. Unajua zina hit huko mtandaoni ndugu yangu.
Sikiliza. Yaani leo ulivyoniambia naenda kusikiliza, afu siku nyingine tunavyokutana mimi nitatoa maoni yangu. Nitakutoa maoni yangu.
Zitakuwa zimepita na muda.
Nitatoa hamna, siku mbili hizi mimi nitasikiliza albamu, yani nyimbo zote, alafu nitakuja kwambia kuna moja, mbili, tatu.
Sawa. Ushauri wako tu kwa wasanii wa kiume na wazungumzia, maana wamekuwa wengi ambao wanaenda kutoboa pua na kuvaa hereni.
Mbona umeng'ang'ania sana?
Yaani mimi natamani tu utoe angalau kwa ushauri, kwa sababu Ringo ni mtu wa zamani. Kaingia kwenye industry before hata Diamond kujulikana, before hata Marioo kujulikana. So wanaweza wakakusikiliza, tuchukulie kwenye ublaza urafiki.
Kwa sisi tunasema kwa tamaduni zetu sio poa sana. Lakini pia kwa wasanii, kama unaona mashabiki zako hawajakubali kile ulichokifanya, basi achana nacho.
Okay.
Mimi naamini kabisa sisi tunafanya kitu au mionekano yetu tunajibadilisha kutokana na muonekano uwe mzuri kwa mashabiki zetu. Lakini kama hao hao mashabiki sisi tunajibadilisha hawa hawataki muonekano uliouweka, basi una kila sababu ya kuacha.
Una kila sababu?
Ya kuacha.
Okay.
Kama mashabiki zako wamekusupport, wamependa, basi endelea. Lakini kama umeona mashabiki wamekataa, basi achana nayo, kwa sababu sisi tuna mionekano yetu hii kwa ajili ya mashabiki zetu.
Kwa ajili ya mashabiki.
Hasa kama mashabiki hawataki, wewe nini sasa?
Bana, mmemsikia Ringo.
Yeah. Naam.
Kama mashabiki zako hawataki wewe utoboe pua, usitoboe, acha.
Naam. Kweli.
Kama shabiki yako hataki uchore tattoo, acha, kwa mujibu wa maneno yake.
Yeah.
Mimi nimenukuu tu hapo. Mtazamaji wa Mbengo TV,
Kama ukitoboa pua utashindwa kutoboa maisha. Kama unatoboa pua uko baadaye utashindwa kutoboa maisha.
Kama ukitoboa pua baadaye utashindwa kutoboa maisha, kwa mujibu wa maneno ya Ringo. Mtazamaji wa Mbengo TV, mimi naitwa Lane na hii ni exclusive interview na Ringo Mackintosh bana, au Jiwe la Nabii.
Au jiwe la nabii.
Bana, mi katika kitu ambacho nilikuwa nakikumbuka kutoka kwa Ringo ni ile BMW, kwa sababu sijawahi kuipanda. Kwa leo point yangu ilikuwa baada ya kufika hapa nikimaliza kufanya naye interview angalau anizungushe zungushe. Lakini mwisho wa siku bwana ndio hivyo, ile BMW sio yake, aliazima tu Ringo kwa ajili tu ya kushow off na kuonyesha kwamba wasanii wanachokifanya muda mwingine kinakuwa sio cha kweli.